Ajali barabarani, ni kweli ajali bado zimeendelea kuwa changamoto, na kwa kweli ajali nyingi zaidi ni za bodaboda. Niwaombe sana watumiaji wa bodaboda tuwe makini barabarani, na wananchi, ukiona bodaboda anapiga misele barabarani, toa taarifa. Jeshi letu la polisi lipo, litachukua hatua mara moja, kwa sababu hatuwezi kuendelea kuvumilia idadi kubwa ya ajali. Ukienda pale Moi pale, asilimia kubwa ya watu waliolazwa pale waliopata ulemavu ni ajali za bodaboda. Sasa niwaombe sana watumiaji wa bodaboda, na wewe abiria, ukiona bodaboda akakupakia anaendesha mwendo usiofaa, shuka, mwambie nishushe, mwambie nimefika kituo. Ukifika ondoka. Akikuzingua toa taarifa polisi, tutawafikia tu, kwa sababu hatuwezi kuendelea namna hii. Kila siku unapoteza idadi kubwa ya watu kwa sababu ya ajali ambazo tunaweza kuzivumilia. Lakini amesema jambo zuri kwamba kweli kuna changamoto katika baadhi ya maeneo, barabara ni nyembamba. Sasa sababu za ajali ziko nyingi. Ajali ya Same itachunguzwa, watatoa taarifa baadaye, lakini kilichotokea ni kwamba magari mawili yaligongana, Costa na basi kubwa. Kwenye ile Costa ndio wamepoteza maisha watu wengi. Yaani katika watu waliokuwa kwenye Costa waliotoka ni watu wanne. Madereva wawili wote wamepoteza maisha. Kwa ni ajali imetusikitisha sana. Baadaye ripoti itakuja tujue hasa kilichotokea ni nini. Ni kweli yako baadhi ya maeneo ambayo barabara ni nyembamba, miradi ya upanuzi wa barabara inaendelea. Sasa hivi kwa mfano, serikali iko kwenye maandalizi ya mwisho ya kufanya upanuzi na kujenga upya barabara ya Songea Njombe, Songea Makambako. Tunaipanua na yenyewe ni nyembamba. Tunajenga barabara hii ya kushuka hii Tanzam, na yenyewe kuna mradi unaoendelea na miradi mingine mingi. Kwa ziko barabara ambazo tayari tulishazijenga, tunahitaji kuzipanua kwa sababu miji yetu pia imepanuka. Unakuta magari yameongezeka barabarani. Kwa hiyo kadiri tunapokwenda tunaendelea kupanua, lakini hiyo sio sababu pekee ya kusababisha ajali. Naomba watumiaji wa barabara tuzingatie taratibu za barabarani, mwendo mkali, ukaguzi mzuri wa chombo chako, umakini katika uendeshaji ni mambo muhimu tukiyazingatia, kwa sababu ni barabara hizo hizo pia magari yanapita salama. Kwa hiyo ikitokea moja ikapata ajali, lazima kuna jambo. Vyombo vitakapochunguza vitakuja kutuambia, lakini muhimu ni kwamba tuzingatie taratibu za usalama barabarani, wakati serikali pia inaendelea kufanyia kazi uboreshaji wa miundombinu ikiwa ni pamoja na upanuzi wa barabara.